Tukawaambie wale ambao bado wanampa hela Magufuli, mataifa ya nje ambayo bado yanampa hela Magufuli, tukawaambie kama tulivyowaambia wakati wa utawala wa makaburu Afrika ya Kusini, hii serikali isusiwe na jumuiya ya kimataifa, wasimsaidie pesa za kukandamiza Watanzania, wasimpe hela za kuua demokrasia, wasitoe fedha za kujenga mfumo wa kimobutu, Mobutu Sese Seko. Hii habari ya kujenga uwanja wa ndege Chato ina tofauti gani na kujenga uwanja wa ndege Gbadolite kwa Mobutu Sese Seko na vitu vya aina hiyo? Kwa tuiambie jumuiya ya kimataifa, huyu dikteta uchwara na serikali yake isusiwe, isusiwe kisiasa, isusiwe kidiplomasia, isusiwe kiuchumi. Tuzomewe kila mahali, tuwe kama alivyosema Mandela mwaka 94 wakati anaapishwa kuwa rais wa Afrika ya Kusini. Alisema South Africa should stop being a skunk of the world. Tuzomewe, tufanywe a skunk of the world kwa sababu ya utawala huu usiofaa. Mwalimu Nyerere alisema mtu asiyeheshimu katiba hafai kuwa kiongozi. Tumwambie Magufuli kwa nguvu zetu zote, hufai kuwa kiongozi, hufai kuwa kiongozi.
Angalia kwenye kamera yako.
Vinginevyo watuambie Nyerere alichemsha, watuambie Nyerere alichemsha. Na hao wanaosema wanasema sema kina Mzee Mwinyi, tuondoe kizingiti cha miaka 10 ili Magufuli awe sawa na rafiki yake Nkurunziza, awe sawa na rafiki yake Jenerali Kagame, awe sawa na rafiki yake Museveni, awe sawa na rafiki yake Joseph Kabila. Huko ndiko wanakotaka twende, tuwe kwenye kampani moja na kina Nkurunziza. Tuwaambie hao wanaoleta ujinga huo, tuwaambie kaeni na huo ujinga wenu vyumbani mwenu. Nawashukuruni sana.